Anasema as-sababu thalith, sababu ya tatu katika asbabi za kujikinga kutokamana na asihr wala ain, as-sabru ala aduwihi, ni kuwa na subra juu ya adui yake, akawa na subra na adui wake, anatahammali, anahimili maudhi yake, kero zake, shida zake. Fayambaghi liman ibtuliya bishay'in min as-sihri, fayambaghi, basi inatakikana, liman ibtuliya, kwa yeyote atakayetahiniwa, bishay'in min as-sihri, kwa chochote katika uchawi, ametahiniwa, mpatwa na uchawi, jambo la uchawi ametahiniwa nacho, ametahiniwa nalo, au aini, au kijicho, kusudiwa, kusudika. An yasbira ala aduwihi, yatakikana awe na subira juu ya adui yake, ile atakapokuwa amefahamu fulani ndo adui yako katika alladhi hasadahu, ambaye anamhusudu, awe na subira, au tasabbaba lahu bisihri, au aliyemsababishia uchawi. Huyu ni sababu ya huyu kuchawiwa, ametoa pesa nikachawiwa, kwa uchawi, karogwe, huyu hapa, huyu ndio mbaya wako. Wa alla yuqatilahu, na kwamba asipigane naye. Shabaini kwamba huyu hasidi yao, chawi huyu amerogea mwanangu kadha, asitaki kupigana naye. Au yashkuahu ila nnas, au akawa anamshitaki kwa watu, kulalamika kwa wao, jamani, oh jamani, jirani huyu mzee mbaya, kutoka kuniua huyu, kutoka kunitoa kikoa, kadha wa kadha, kutoka kunitoa kafara, kutoka kunipeleka kijiji huyu. Anasema fama nusira insanun ala hasidihi, kwani hakuna ambacho kwamba kitamfanya mtu anusuriwe ala hasidihi, juu ya yule anayemhusudu, wa aduwihi, na juu ya adui yake, bimithli sabri alayhi, kama vile yeye huyo mtu kuwa na subra juu ya adui yake. Hatanusuriwa mtu juu ya hasidi wake kwa kitu kikubwa ambacho kitapelekea hilo, kama yeye kuwa na subra juu ya adui yake huyo. Ile subira yako ile ni mbaya sana kwa zile alhamdulillah zako, alhamdulillah, wateketea unaumia, unasema alhamdulillah, zile mbaya sana. Wabidhalika, na kwa hilo, yarji'u baghyu hadha al'aduwi alayhi, yarji'u baghyu hadha al'aduwi alayhi, dhulma za adui huyu zitamrejea. Kufanya hivyo, wabidhalika, na kwa kufanya hivyo kuwa na subra, ikawa lako ni jicho kumhimidi Mola wako na kushukuru, ulalani kwa watu, hutaki kulipiza kisasi, hutaki kupigana naye wala kupigana naye. Wewe unasema alhamdulillah, zile alhamdulillah zako zile na ile subra yako ile ni mbaya sana. Wayaudu sahmuhu alladhi ramahu alayhi, na utarejea ule mshale wake aliyourusha alayhi, utamrejea yeye.
Wayaudu, na utarejea, sahmuhu, ule mshale wake, alladhi ramahu, aliyourusha, alaihi, utamrejea yeye, utarejea juu yake, alaihi. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu kwenye Qur'an katika sura Fatir aya 43, anasemaje al-Maula al-Karim? Anasema wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi, wala yahiqu al-makru sayyi'u illa bi ahlihi, na wala njama mbaya na vitimbi ovu havitoshuka ila vitawashukia wenyewe. Almakru sayyi, njama mbaya, vitimbi viovu. Almakru sayyi la yahiqu ay la yanzilu, havitoshuka vitimbi viovu na njama mbaya illa biahlihi, illa vitawarejea wenyewe. Makruhum innama yaudu alayhi wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Soma Qur'an tastarehe. Wa makaru makran, wakafanya vitimbi vyao, wakasuka njama zao. Wa makarna makran, sisi nasi tukafanya zetu, tukawalipiza. Wa hum la yash'urun, hali hawajui. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, tazama Muhammad angalia vipi vilikuwa vile vitimbi vyao, mwisho wa vitimbi vyao umekuwa ni nini? Angalia, anna damarnahum, sisi tumewaangamiza, wa qaumahum ajma'in, na jamaa zao wote kwa pamoja. Walipata mabaya, mabaya akawageukia. Hata ukisoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si walikaa katika ukumbi wao wa mkutano unaoitwa Daru Nadwa, unaoitwa Daru An-Nadwa, kina Abu Jahal, kina Uqba, kina nani, wakawa wanasuka njama kwamba huyu Muhammad kadri siku zinapokwenda watu wanaongezeka, wafuasi wake wanaongezeka, kila tunalofanya bado jamani, tutamzuiaje Muhammad huyu? Zikatoka rai tofauti tofauti. Mimi nashauri huyu Muhammad tumtoe nje ya mji huu wa Makka, pelekwe mbali akatupwe kushindwa kuingia Makka, tokomeze tokomeze ile ndani jambo. Mimi kusema mtu mfungeni, tie kizuizi, kuna kutoka huko ndani ya kizuizi. Mimi nakusema tumuue basi tustarehe na sherehe zetu. Tutamuuaje? Sasa hapo tushauriane. Mwingine akatoa rai kwamba ukimuua yule atakayemuua huyu Muhammad na jamaa zake atakuja kulipiza kisasi, lakini ili tuwashinde jamaa zake wasiweze kulisimamia hilo la kisasi, tutoe katika kila kabila katika makabila ya Makuraishi, na katika kila ukoo wa Makuraishi tutoe kijana mmoja. Quraish ni kabila lina koo, koo zinarejea kwa kabila kubwa. Tupige mfano kabila gani? Mfano pige mfano wa Wachaga. Chaga kabila sio, alafu kuna huyu ni Mwacha Mchaga, huyu ni Mwashi Mchaga, huyu ni Kweka Mchaga, huyu ni Munisi Mchaga, huyu ni Kimaro Mchaga, huyu ni Kimario Mchaga, Huyu ni Tarimo Chaga, mwingine nani tena mfano Shayo, huyu Chaga Shayo, huyu Shirima Bana, huyu Shirima Matunda. Sasa kwamba kila koo Shirima Bana atoe kijana, Shirima Matunda atoe kijana, Shayo atoe kijana, Munisi atoe kijana, Kweka atoe kijana. Alafu hawa vijana wote wapewe mapanga, kila kijana awe na panga, alafu wampige Muhammad pigo la mtu mmoja, damu yake itakuwa imegawanyika katika makoo. Wataweza wapo watu wake kuminyana na ukoo wote?